Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima. Swahili Gospel TV yo yo yo.
Sasa kitabu cha Yohana ni moja kati ya zile injili nne ambazo tunazipata kwenye Biblia. Injili ya Marko, Injili ya Mathayo, Injili ya Luka, Injili ya Yohana. Na utaona kwenye uandishi wa vitabu hivi vya Injili, kila injili ilipokuwa inaandikwa ilikuwa ina kusudi fulani. Sasa ndio tunakuja injili ya nne ambayo nimeisoma kidogo, injili ya Yohana, ambayo hii Yohana sasa ni injili ambayo imeandikwa moja kati ya, na ndio injili ya mwisho, na ndio injili ambayo iko deep kumuelezea Yesu kuliko injili zozote. Na ndio maana Yohana ukisoma katika sura zake zote alizoandika, hakuna mahali amejitaja jina, ila kila akitaka kujitaja jina anasema na yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda. Hai. Wakati ukienda kwa Luka anasema kisha sisi tukatoka. Sisi tulipotoka tukakutana nao. Tulishuka. Ukienda tena pia anasema sisi tukashuka. Sisi tukashuka. Paulo ukienda anaanza Paulo mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu Baba kwa mwanangu hasa katika imani Timotheo. Ukienda kwa kina Mathayo, naye Mathayo mtoza ushuru. Yaani utadhani anayejiandika sio yeye, anajiandika yeye. Lakini Yohana hakuna mahali, sura zote anajitaja. Anasema na yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda. Kwa hiyo aliyeandika kitabu hichi sio Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alikufa mapema sana. Huyu aliyeandika ni Yohana yule wanayemuita, wanasema kwenye Biblia, ambaye Yesu alimpenda. Kumbuka Yesu alikuwa na wanafunzi 12, na kwenye kabineti ya watu 12 alikuwa ana wanafunzi wengine watatu. Hiyo cycle ya ndani, na katika cycle ya ndani ya watu watatu alikuwa na mtu mmoja. Hiyo inakufundisha hata wewe kwenye maisha yako, lazima uwe na duara la watu wengi, lazima uwe na duara la watu wachache, lazima uwe na duara la mtu mmoja. Utanielewa nyumbani. Hiyo ni content ya ise. Wengi wenu mnalia kwa sababu wewe mambo yako kila mtu anajua. Mwanangu, Yesu mwenyewe wa Nazareth, Yesu kuna mambo alikuwa anajua ili Tomaso hatakiwi kusikia. Ndio anawachukua Petro, Yakobo na Yohana. Anawaambia twendeni mlimani. Wanaenda mlimani, alijua kabisa siku Yesu umbo lake linabadilika vile anavalishwa umbo la utukufu. Angekuwepo Yuda kule mlimani, Yesu alijua Yuda alikuwa na akili fulani, angesema kwani huu mlima hatuwezi tukaugeuza ukawa ni mlima wa utalii, kwamba kuna kitu kilishukia kutokea hapa tupate fedha za huduma. Yesu akajua hamna, siwezi enda na huyu mwamba, siwezi enda na huyu mtu mimi. Akawa anaenda kwa watu ambao wana akili fulani hivi, ndio anaenda na kina Petro na kina Yakobo na kina Yohana. Yohana yeye ni mtu kulu, yani kama hayupo, ila yeye anamkubali sana Yesu. Alafu Yakobo ni wale observer wa ndani, wale wana observe alafu wanaandika. Alafu Petro ajui nini kinaendelea, yeye anaongea. Wingu limeshuka, kitu kimetokea, Petro akalopoka, akamwambia Bwana, tungejenga vibanda. Alafu angalia Petro alivyo mjanja. Anambia kingine cha kwako, kingine cha Musa na kingine cha Elia. Yeye hajiweki, lakini anajua vikishakuwa vitatu na sisi tuko watatu, wewe utaingia cha Yesu, mimi nitaingia cha Elia, mimi aya. Anajua unaweza ukadhani kama hayupo kwenye equation, kumbe mwamba ana mahesabu ya mbali sana. Hao ni wale watatu. Lakini siku Yesu anakufa, anajua tu kabisa hii ngoma sio ya Petro. Kwanza Petro ameshanikana saa 7 mchana, zamani hayupo, kashanikataa. Anajua Yakobo yule mwoga mwoga sana. Yohana ndio mwanafunzi pekee alikuwepo mpaka Yesu anakata roho. Hai. Na ndio maana Yohana ndio mwanafunzi pekee kwenye injili hii niliyoisoma Yohana aliyesikia neno la mwisho la Yesu. Tetelestai, Imekwisha ni neno limeandikwa kwenye Injili moja tu ya Yohana. Hiyo ngoma Mathayo hakusikia, Luka hakusikia, siyo nani, Marko hakusikia. Kwanza maana hawakuwepo, walikuwa wameshalala mbele muda mrefu. Yohana peke yake ndio akasikia, alikuwa karibu ndio akasikia imekwisha. Alafu Yesu siku anakufa akaacha mpaka kabisa na maisha yatakavyoendelea. Yesu akamkabidhi mama, akamwambia mama, muangalie mwanao Yohana. Alafu akamwambia Yohana, mwana, muangalie mamako. Yohana sasa ndio anafika mahali lengo lake yeye Yohana anapoiandika Injili, kwanza anataka kumuonyesha Yesu kama Mungu kwanza. Maana watu wengi, mtego mkubwa, watu wengi walimkubali Yesu kama Masihi na kama mwana wa Mungu, ila hawakukubali uungu wake. Na ukiukataa uungu wa Yesu umemkataa Mungu. Na ukikataa uungu wa Yesu ndio siri ya kumjua Mungu kwenye maisha yako imeondolewa. Lakini nakuombea kwenye ibada hii Mungu atakupa neema katika jina la Yesu ya kujua Yesu ni nani katika ule uungu wa Mungu katika jina la Yesu. Kama ni wewe, hebu sema amen. Kwa hiyo ndio utaona anaandika na utaona kule mbele kabisa anasema Yohana kwa nini ameandika kitabu hichi? Anasema na habari hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kuwa Kristo ni mwana wa Mungu, alafu mkiisha kuamini muwe na uzima katika jina lake. Manake kumbe uzima upo katika kuamini. Hauwezi kukiamini usichokijua. Kwa anaposema ili mpate kuamini, na neno kuamini, kuamini, kuamini kwenye sura ya kwenye kitabu cha Yohana limerudiwa kama mara 51 kama nina kumbukumbu sahihi. Kuamini ndio hiyo, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu ili kila aaminie. Habari hizi zimeandikwa ili mpate kuamini. Na Yesu hakufanya miujiza mingi kwa sababu ya kuto kuamini. Sio kitu kile kilitokea wakaamini, walipomuona alipofufua wakaamini, wakaamini. Kwa hiyo anachotaka kwa sababu katika imani ndiko ambako tunapata password ya kuanza kumjua Mungu. Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, maana kila mwendaye Mungu lazima fanyaje? Aamini ya kwamba nini? Yupo. Na ndio maana ukishaamini Mungu yupo, hautakuwa unaomba maombi ya kujikatia tamaa. Utajua maombi yako yagongi mwamba, maana sharti la kwanza la kwenda lazima uamini. Watu wengi wanaomba kama placebo. Sasa ni lugha ya kitabibu. Placebo ni lidude tu fulani ambalo wewe ukienda hospitali ukasema unaumwa kichwa, wanakupima, wanakuambia wewe uumwi, ukang'ang'ania unaumwa, wanakupa kitu kinaitwa placebo. Alafu wanakuandikia utameza 2 mara 3. Niko sawa eh? Oh yeah. Wanakuambia 2 mara 3. Nina mtaalamu wa afya pale nyuma. Alafu wanakupa unaanza kumeza 2 mara 3. Alafu kirudi hospitalini wanakuambia unajisikiaje? Kwambia daktari, toka siku umenipa ile dawa, kumbe ulipewa ugali. Kumbe ulipewa ugali mwanangu. Anasema toka ile dawa kwa kweli kichwa kiliacha kuuma kabisa. Kumbe umejifariji, ulikuwa uumwi. Ndio watu wengi wanaishi kwenye hizo illusions kwa sababu ya kutokumjua Mungu. Usipomjua Mungu, hata kivuli chako mwenyewe kinakukimbiza. Kuna roho za vipingamizi. Wewe una nini tukufuatilia na roho za vipingamizi blaza? Yaani ukipita tu mahali, hii ni vita, paka wanapita wanalia, mmekuja kaka. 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 Do you have anything to offer? Si tukufuate na paka usiku. Mmekuja na huko. Nilijua watu wa kijini hawezi kuniacha. Ngoja nikwambie, wakati mwingine uoga wetu kwa sababu hatujui Mungu mkubwa tuliye naye. Ngoja niwaambieni, Mungu tuliyembeba anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya zaidi ya vile tunavyoomba, zaidi ya vile tunavyowaza. Kwa kadiri. Ngoja nikwambie, Mungu uliyembeba ni mkubwa. Wengine ndio tunavimba mjini kwa sababu tunajua hicho. Mwanangu, ukiniona tu kama nanata, yaani ujue nanata kwa sababu najua Mungu niliyebeba. Sio issue ya chochote kilichoko nyuma yangu. Si ndio Daudi anasema kuna wale wanatajaga magari, wale wanataja farasi, wale wanataja majumba, lakini mimi ninalitaja jina la Bwana, maana ninajua Mungu wangu ndiye anayemiliki vyote. Vyote, fedha na dhahabu ni mali ya Baba yangu wa mbinguni. Kwa hiyo wakati ukifika, ili mradi nipo kwenye shauri la Bwana, vyovyote ninavyovihitaji Mungu atanipa katika jina la Yesu. Na ninaomba hayo maombi yakawe Usihofu juu ya kesho yako, usihofu juu ya future yako, usihofu juu ya future ya watoto wako, usihofu juu ya yale yaliyo mbele yako. Mungu uliyembeba anauweza, anajua, anasema kama ninyi wazazi waovu mnajua kuwapa vyema vipawa vyema watoto wenu, je, si zaidi Baba yenu aliye mbinguni? Ninakwambia katika jina la Yesu, hata uchumi upande mara 10 zaidi, mi najua nitaishi. Mwenye haki wangu wataishi kwa imani. My God. Wewe nikwambie, I know, najua pastor, unajua unaongea hayo mambo. Kuna vita ile ya Ukraine ngoja nikwambie. Kwa taarifa yako, vita haziishi. Maana ni moja kati ya unabii uliotabiriwa siku za mwisho. Vita zitazidi kuongezeka. Kwa hiyo kama unasubiri vita iishe ndio uchumi wako ukae sawa, I've got news for you. Niko na habari kwa ajili yako ya kwamba inaweza ikaisha ya Ukraine ikatokea sijui Yugoslavia. Mahali hata ambako ukakujua. Kwa hiyo ngoja nikwambie, maisha yako yasiendeshwe na matukio. Maisha yako yaendeshwe na neema ya Mungu uliyoibeba ndani yako. Maisha yako yasiendeshwe na upepo wa dunia unasema kitu gani? Na ngoja nikwambie, tutaomba Mungu wa amani atatenda. Lakini ama vita inaisha ama haitaisha. Lakini sisi tutaishi kwa imani kwa sababu tuna kusudi la Mungu. Tutakula, tutavaa, tutaamka, tutafanya vyote, tutaendesha magari, tutajenga nyumba, tutamwabudu Mungu vizuri, tutajenga makanisa, tutafanya vyote kwa sababu hivyo vyote viko ndani ya uwezo wa Mungu. Anayeamini si angemshangilia Bwana Yesu kwa makofi ya utukufu, glory. Kwa hiyo Yohana anaandika, anasema habari hizi zimeandikwa ili mpate kuamini, na mkisha kuamini muwe na uzima katika jina lake. Sasa na ndio sababu sasa nikurudisha kwenye maandiko niliyosoma. Yohana ndio maana kwenye sura ya kwanza kabisa ya kitabu chake, anapofika kwenye mstari wa kwanza anafungua, haanzi kujitambulisha kwamba ndimi mimi katika Kristo ndugu yenu Yohana niliye mtume. Anaanza hivi hivi, unagundua hicho kitabu kimeanza kibabe sana. Aya, wale mnaopenda movie hapa. Unajua kuna movie inaanza mwanzo mwisho. Hakuna sijui mtu anatokea kwenye basi. Yaani kuna movie inaanza tu steering anatokea ta. Mtu amekuja kichwa amekula. Yaani hupati muda wa kupumzika, wa kugeuka huku, wala hata kuchukua popcorn. Ndio kitabu cha Yohana ndo kimeandikwa. Wewe angalia, wewe kisome. Sura ya kwanza mstari wa kwanza, hapo mwanzo kulikuwa na neno. Hivi si wewe unasomaga Biblia kama mimi, lakini yaani sura ya kwanza tu kitabu kinaanza pap. Hakuna sijui kwa ndugu zangu mlioko Laodikia na ngoma inaanza pale. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa ni kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Anasema na vyote vilifanyika katika huyo, wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Na ndani yake ndipo ulikuwa uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, wala nayo nuru inang'aa gizani, wala giza haikuiweza. Alafu anaendelea kuongea kule chini. Maana yake anachojaribu kuambia, brother, sikiza nikwambie, huyu Yesu unayemuona sio mtoto wa Mariamu, acha ujinga. Huyu ndio yule Mungu akasema iwe nuru, nuru. Yaani yeye ndio ile nuru yenyewe. My God. Yaani, Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza, asante Roho Mtakatifu, kitu unachokiona unauona utatu mtakatifu toka kwenye sura ya kwanza. Maana Mungu Baba ndio anaonekana sana, lakini kuna code pale katikati. Hebu nisomee Mwanzo. Ah, my God. Bwana, mimi nisipomaliza nitakuwa sijamaliza tu, lakini ngoja nivi. Naona kifua kishaja. Nisomee Mwanzo 1 pale. 1, 2, 3.
Yes. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Ungekaa kwa hapa, naona hapo inatoa feedback hapo. Yes, thank you.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Sasa huyu Mungu hapa ni Mungu Baba. Natamani nikuonyeshe Yesu. Yesu yuko hapa. Wapi hapa?
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Tatizo hilo.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Aya, Roho Mtakatifu huyo hapo. Kwa hiyo kazi ya kwanza kwenye Biblia ya Roho Mtakatifu ni creativity. Ndio maana mimi nachukia sana watu wanaonena kwa lugha afu hawana matokeo. Shata, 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 shata. Lakini maisha yako yamebaki vile vile. Ah, no, no. Kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu, yani Roho Bwana alipokuja ndio Mungu anaanza kutamka. Alafu angalia Mungu anatamka kitu gani?
Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Huyu nuru sasa ndio Yesu.
Soma tena hapo alafu nikurudishe kwenye maandiko niliyosoma. Asante Roho wa Mungu. Hii kitu napenda hapa.
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Na nuru ikawa. Alafu angalia Yohana 1 mstari wa 4, anasema ndani yake ndimo ulikuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Mstari wa 5, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza, anatumia past tense, wala giza halikuiweza. Hapo mwanzo Mungu aliumba nini? Mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu na nini? Na giza lilikuwa limetanda juu ya uso wa maji. Alafu kwa sababu kwenye protokali ya kimungu anayeleta matokeo ni Roho wa Mungu, Mungu akamwachilia Roho wake. Roho wake alipotokea, alafu Mungu ndio akamwachilia Yesu, iwe nuru, nuru akatokea. Sio kama unanielewa? Kwa hiyo Yohana, thank you so very much. Yohana anachoandika anasema, jamani sikizeni niwaambieni, huyu alikuwepo, huyu ndio ile nuru. Na hii nuru ya hapa ya mstari wa 3 sio mwanga, maana jua lilikuja kuumbwa siku nyingine. Jua na mwezi havikuumbwa hapa. Watu wengi wanadhaniaga tu Mungu alisema iwe nuru, pwa mwanga ukatoa. Amna, hii ni spiritual code. Haya, iliyokuwa inamtambulisha Yesu kabla ya kwamba Mungu alichokuwa anajaribu kuonyesha ya kwamba mimi na Roho na Yesu tuko umoja. Yaani sisi, mimi ni nafsi tatu zilizothibitisha mimi ni Baba, ndani yangu yuko Mwana na ndani yangu yuko Roho. Na ndio maana kwenye sura ya kwanza mistari ya kwanza mitatu peke yake unamuona Mwana na unamuona na si ungempa Yesu makofi wewe? Sijui kama ninakufunulia codes za kumjua Mungu sasa. Sijui kama kiwango chako cha kumjua Mungu kinazidi kutanuka. Kwa hiyo ukigundua ya kwamba Yesu ndiyo nuru wala giza halitaiweza, ndiyo sasa mimi ninasimamaga hata kwenye giza la uchumi. As long as nimefanya kazi, nimetimiza wajibu wangu. Maana Biblia imesema asiyefanya kazi asile. Ukiona unafanya kazi na hauli ni kinyume cha Biblia. Kwa nikiona nafanya kazi na sipati matokeo, ninajua hili ni giza. Na narejea, yeye ni nuru ang'aa gizani, wala giza haikui. Ndio napiga magoti, Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakomesha giza, ninakomesha. Wewe unaweza ukaniona kama mjinga mwanangu. Ninakomesha giza, ninakomesha giza, ninakomesha giza, ninakomesha giza, ninakomesha giza. Ukimjua Mungu. Sasa utaniruhusu tu, nikishafunguka moyo wangu namna hii, huwa napenda tu kutoa shuhuda za kwangu, sio kwa namna nyingine yoyote. Ndio na uhakika nazo, mtanisamehe. Shuhuda zangu ndio na uhakika nazo. Kwa namkubali kabisa Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, lakini pia namshukuru, pia ni Mungu wangu. Kwa hiyo badala ya kusimulia habari za Isaka na Yakobo kila siku, ngoja nisimulie na habari zangu, pengine zitakutia moyo. Ngoja nikwambie, na hapo anapoongezea giza, usisikie tu kwamba hichi kitu kiliishia pale. Kwa sababu kumbuka, utendaji wa Yesu haukuishia pale, unaendelea mpaka sasa. Unaendelea mpaka sasa. Na ndio ukijua hichi kitu utajua kiwango cha nguvu ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Na nguvu Mungu aliyoweka ndani yako, ukijua Mungu baba yako, moja kati ya kitu kitakusaidia kumjua Mungu, Mungu baba yako akitaka kuumba anatamka. Na ndio maana alisema iwe nuru, na nuru ikawa. Kwa hiyo kama Mungu akitaka kuumba anatamka, na wewe ukitaka kuumba unafanyaje? Na ndio utaelewa kwa nini hakunaga maombi ya kimya kimya. Maombi kwa taarifa yako sio shughuli ya kidini, ni process ya uumbaji. Mwenzako naumbaga vitabu kwenye maombi, naumbaga hela zangu kwenye maombi, naumbaga vitu kwenye maombi kabla havijatokea. Na ndio maana hakunaga maombi unazunguka tu umefanya hivi. Unasema lakini Mungu anasikia hata yale nisiyosema. Ndiyo anasikia, lakini sheria ya uumbaji inataka useme. Na ndio maana mimi tukiwa tunaomba napendaga waweke mziki mkubwa ili wasisikie nayoomba mimi. Maana ukisikia nayoomba utanicheka. Kuna vitu na vitamkaga ambavyo wewe ukivisikia unasema sasa na hichi nacho pastor hichi na ndio hivyo hivyo. Sheria ya uumbaji. Sasa sijui kama unanielewa hapo mtu wa Mungu.
Kwa kinachotokea sasa, Yohana anaweka hii picha na anaanza kuviweka hivi vitu ili tuelewe ya kwamba huyu Mungu sasa, haya naanza sasa kumalizia sasa. Huyu Mungu tuliye naye sasa, kuna namna huyu Yesu yeye ndiyo sura ya Mungu. Tunakumbuka Yesu anasema yoyote atakayeniona mimi amemwona nani? Amemwona Baba. Kwa hiyo ukitaka kumjua Mungu anafananaje, ukimuona Yesu imeisha. Tabia ya Yesu ndiyo picha ya Mungu iliyofichika. Kwa hiyo protocol ya kingdom inafanya hivi. Yesu amejifunua kupitia maandiko. Alafu Roho Mtakatifu anatafsiri maandiko ili umuelewe Yesu. Ukishamuelewa Yesu, umemuelewa Mungu. Ndio maana nikaandika hichi kitabu kinaitwa Kutembea Katika Roho. Kwa sababu kutembea katika roho watu wengi wanadhani ile hali ya kujifanya kwamba uko serious. Ah, no, sio hiyo. Sio hiyo. Tutaongea wakati mwingine. Haya, naelekea kumalizia sasa. Kwa hiyo utaona sasa, unajiuliza mchungaji, sasa how ninamjua Mungu? Ngoja tu ya digest haya mambo kwa haraka haraka. Haya mambo mawili tu alafu nitakuwa namaliza ujumbe wangu. Jambo la kwanza, ili umjue Mungu ni lazima ufunuliwe kwenye neno lake. You have to be enlightened in his word. Yaani kitu cha kwanza, na andika hivyo hivyo, ufunuliwe. Unajua hili neno it is amazing, hili neno limebeba madini mengi sana ndani yake. Umewahi kusikia mtu anahubiri alafu unajiuliza huyu huwa anasoma Biblia ile ile mpaka unashawishika kutafuta au kuna mahali ndo ile ile. Lakini kwa sababu gani? Unanielewa. Kwa sababu gani? Kuna siri za hazina zimefichika katika maandiko. Na ngoja nikwambie, vitu vyote vya thamani havipatikani juu juu. Vitu vyote vya thamani vinapatikana chini. Kwa hiyo maandiko haya Roho Mtakatifu anapoyatia nuru na ukapata kitu fulani ambacho kinakuja kwenye maisha yako kupitia kile unachokisoma, hiyo ndio namna ya kumjua Mungu. Kwa hiyo tunaposoma maandiko, tunapoona Mungu alipofanya na kina Musa, tunaona alifanya nini akawafunulia ukuu wake, na walipofanya nini aliwakasirikia. Kwa hiyo tunajua tabia ya Mungu, anapenda hichi, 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 hichi hapendi. Kupitia nini? Maandiko. Tunajua hichi Mungu anataka, hichi anataka, hichi anataka. Kwa hiyo kuna wakati hata napoenda mbele za Bwana na kuomba, nina uhakika ninapoenda kuomba ninatimiza sheria ya matakwa ya ulimwengu wa roho, ila ninajua kinakuja. Kwa sababu gani? Ninajua nikiomba hivi Mungu atajibu. Nikawafundisha watu wa ibada ya kwanza, ukimjua Mungu hata aina ya maombi inabadilika. Kwa mfano, Hana wakati hana mtoto, Biblia inasema aliomba muda mrefu sana, kila mwaka alikuwa anaenda Shilo. Lakini angalia maombi aliyokuwa anaomba. Alikuwa akifika analia, Baba Mungu, Penina, Penina, mke mwenzake we, Penina ananionea, Penina ananisema mimi ndio naonekana sina uzao na mimi ndio mke mkubwa, Baba, Baba. Mungu anamsikiliza, anajua hamna kitu hapa. Anamaliza, anafuta machozi, anarudi. Mwaka wa kwanza umepita, akirudi tena anarudi, Baba, Penina amenunua na kanga, amesema kwamba mimi sizai, mwanamke gani mimi nimekosa, mimi. Analia. Akimaliza, katika jina la Yesu nimeomba, amen. Anafuta machozi, anaenda tena hivyo hivyo. Lakini kuna wakati kuna ufunuo ukaja juu yake. Mimi ninaomba Mungu atakushushia huo ufunuo katika jina la Yesu. Kuna wakati akaangalia taifa jinsi linavyoenda, akagundua kuhani ameshapoteza nafasi na watoto wake pia ndio wamepinda kuliko yeye. Kwa hiyo akagundua kwenye ukoo ile stream ya kikuhani, ikitokea leo Eli amekufa na watoto wake wakafa, hakuna kuhani tena. Kwa hiyo akagundua Mungu kuna kitu anakihitaji duniani kinaitwa kuhani. Kuna kitu kinaitwa nabii, Mungu hana tena, maana aliyempa ofisi ya kinabii na kikuhani ameondoka kwenye ofisi. Ana akaenda kwa Mungu, akamwambia Mungu, let's have a deal, nipe mtoto nakupa nabii. Hiyo ni content. Hey. Akamwambia nipe mtoto nakupa nini? Nabii. Yaani maombi yale yale, mwaka unaokuja Ana alikuja na mtoto. Kwa sababu gani? Alimjua Mungu. Musa, kilichofanya wana wa Israeli wasiangamizwe chini ya utawala wa Musa, Musa alimjua Mungu. Si Musa Mungu nimeshafundisha mara nyingi sana. Mungu sishataka kuwapiga wana wa Israeli, wamemuuzi.
Akamwambia sasa nawaua wote. Alafu Musa kiongozi, Musa anamjua Mungu. Musa ndio maana mjanja. Mungu alishamwambia anakupa option, wewe nenda, mimi mkono wangu utakuwa juu yako, nitakutumia na malaika. Musa akamwambia mzee uondoke. Yaani kama uwepo wako wewe sio malaika, wewe. Ukweli ni kwamba mimi ningeambiwa natumiwa malaika. Nikasema Mungu wewe ni mweza wa yote. Na hata huyu tu bora hujaniacha peke yangu, nitaenda naye. Lakini mtu anayemjua Mungu, Musa anambia hapana. Amisi kiwango changu sio cha kwenda na malaika. Haya. Mimi nataka kwenda na wewe. Katika jina la Yesu Mungu akupandishe hivyo viwango. Kwa jina la ujue kupanda kwa Musa amegoma, hapana, mimi siendi na malaika mzee. Mimi sio wa malaika, mimi uso wako usipoenda sitoki. Tena kakaza. Yaani sio negotiation, yani uso wako usipoenda pamoja na hatuondoki hapa. Wakaenda wakamzingua jangwani. Mungu akatafuta mtu wake. Unajua Mungu ana watu wake anaongeaga nao. Anajua hata wewe. Kuna watu unawasimuliaga sana vitu vyako kwa sababu umegundua wanajua kusikiliza. Unajua kila ukiwa unaongea na mtu ambaye yeye ndo anakuwa na, yani kila akiwa anaongea yeye ndo anataka awe na story nyingi kuliko wewe. Au huyo mtu uende ukakae naye. Unaenda kukaa na yule anayekupa sikio. Mungu akafuata Musa akamwambia sasa akamwambia ndugu zako wameniuzi. Tena Mungu alitumia neno gumu akamwambia watu wako. Yaani kijinsi gani Mungu alikuwa amemwamini Musa? Watu wako wameniuzi. Na waua wote. Sasa Musa anamjua Mungu. Faida za kumjua Mungu, kuna vimeo vingi sana vinakatika kwenye maisha yako. Mungu ameshaamua anaua. Musa akaenda akamwambia sasa Mungu wewe, mimi sio kwamba nakupangia, yani kwamba hao watu ni wa kwako, umesema wa kwangu lakini ni wa kwako. Issue ya kuwaua au kuto kuwaua wewe ndio unaamua. Ila tu mimi na ushauri. Wakati unatutoa Misri, mimi uliniambia unatupeleka kwenye nchi ya ahadi. Na nikamwambia na Farao na watu wake wa Farao wakasikia tunaenda kwenye nchi ya ahadi. Sasa hivi tumefika hapa. Hapa ni wapi? Akamuuliza, hapa ni wapi? Mungu akamjibu, hapa ni wapi? Ni jangwani. Musa akamwambia sawa, sasa kama jangwani ndio nchi ya ahadi, tuue. Ila ukituua hapa watu watasema. Hapo sasa ndio point inapotokea. Ulitutoa kwa mkono wenye nguvu, kumbe huna mahali pa kutupeleka, ukatuua jangwani. We! Yaani Musa alikuwa anacheza tu na knowledge ya kwamba Mungu sio kwamba tu anapenda sifa, anaketi kwenye sifa. Aya. Yaani Musa alijua tu hiyo kwamba huyu mzee sio kwamba anapenda, yaani sifa yeye zikiwepo ndio anashuka, anakuja anakaa, hata kama alikuwa na ratiba, anahudhuria, anaendelea na mambo mengine. Kwa hiyo Musa anaanza kumtoa kwenye kiti chake. Anamwambia sio sisi, lakini watu watasema ulikuwa una mahali pa kutupeleka ukatuua. Kwa hiyo Mungu akajua, kwa hiyo badala ya mimi kusifiwa nitaonekana sina mahali pa kuwapeleka. Akasema nimeapa kwa jina langu, mnaenda, siwaui. Just like that. Kwa hiyo unaona sasa, jambo la kwanza, maandiko yanavyomfunua Mungu kwenye maisha yetu. Na ndio maana ukiyasoma haya maandiko, zione zile kodi nyuma za maandiko. Sio kwa nini Roho wa Mungu ananiambia niongee na mtu hapa ndani. Wewe, mbona Mungu amekubariki sana kumdoubt Mungu kwa hilo wazo alilokupa? You are so blessed to doubt God. Kuna kitu Mungu amekiachilia ndani yako. All you see is your resources. Unaangalia kile, lakini ningekuwa niko ngoja. Mungu hahitaji resources zako kufanya. Mungu anahitaji useme ndio. Ukisema ndio, pa! Mungu alimwambia Mariamu utapokea mimba, na Mariamu hajawahi kumjua mwanaume. Mariamu alipobishabisha akafanya nini? Baadaye Mariamu akasema tu neno moja, iwe kwangu kama ulivyosema. Malaika binasema akamwacha akaondoka. Maana yake alichokuwa anahitaji, alikuwa anahitaji tu aseme iwe kwangu kama ulivyosema. Katamayana, katika jina la Yesu Kristo.
I drive out that spirit of fear in you. Hiyo roho ya hofu ambayo inakufanya unakuwa na idea zisizotimia, katika jina la Yesu itoke ndani yako leo katika jina la Yesu. Kama ni wewe sema amen. Jambo la mwisho, tunafanyaje mchungaji kumwelewa Mungu? Hapo kwenye maandiko nikikaa zaidi sitamaliza somo langu. Lakini tunamjua Mungu kupitia through life experience, kupitia uzoefu wa maisha, kupitia mambo mbalimbali tunayoyapitia kwenye maisha. Na asante Roho wa Mungu. Na wengi tu, unajua sijui kwa nini tunayatenganishaga maisha yetu na Mungu. Na wengi tukisema kupitia mambo mbalimbali ya maisha ndio tunamjua Mungu, unaanza kukumbuka vitu vizuri. Ah, kweli. Yaani kwa hata Mungu alivyonipa ile gari, yaani hata Mungu alivyonipa, unaanza kukumbuka vitu. Okay, it is part of that, ni vizuri. Lakini nimekuja kusoma Biblia, baada ya kusoma Biblia sana, nimekuja kugundua nyakati mbaya ndio zinamfunua sana Mungu kwa watu kuliko wakati mwingine hata nyakati nzuri. Tunapopita kwenye nyakati tunazoziita ngumu kwenye maisha yetu, shetani anachokifanyaga anatutoa kwenye focus. Alafu focus yetu unajua inakuwa ni nini? Inakuwa ni kuona ugumu badala ya kuona ukubwa wa Mungu ndani ya ile tatizo. Na hapo ndio maana wengi, si ndio maana Petro anaandika, anasema furahini muingiapo majaribuni, maana thawabu yenu ni nini? Ni kubwa. Anasema mkiisha kuteswa kwa kitambo, Mungu wa amani yote atawathibitisha katika utukufu wake mwingi. Maana yake nini? Kuna maeneo Mungu anatupitishaga sio ili atuumize, ili ajithi. Ngoja nikwambie, kuna wakati kina baba mlioko hapa wenye watoto mnaelewa, kuna wakati unampitisha kwenye kipindi kigumu mtoto wako sio kwa sababu unamchukia. Hakuna kipindi kigumu kupita kwa mtoto kama vipindi vya kung'oa meno ya watoto na kipindi cha kumtahiri mtoto wa kiume. Hicho kipindi mtoto anaweza kaona kama huyu baba ni wa kwangu ama na baba yangu mwingine, lakini wakati yeye anaona huo ugumu, kumbe ndani yake umefungamanishwa na upendo usio wa kawaida. Kwa sababu kinachotufanya tunafanya hayo yote ni upendo. Ninajua hili jino ukikaa nalo namna hili hautapata jingine, litakusumbua. Kwa hiyo inakuuma, lakini ninaling'oa kama akti ya kudhihirisha. Kwa hiyo kinachong'oa kinaleta maumivu, lakini nyuma ya kung'oa kuna kitu kinaitwa upendo. Na ndio ukielewa hichi kitu, Mungu anajithibitishaga kupitia experiences, kupitia vile vitu tunavyopitia kwenye maisha yetu. Na ngoja nikwambie, hata vile vibaya ambavyo umevilaani, siku ukijua ya kwamba wewe kwako hakunaga bahati mbaya. Yaani once umeshaokoka, umesubscribe kwenye agano la wokovu, anasema nasi twajua ya kuwa katika mambo yote, mambo yote, mambo gani? Mazuri na mabaya, Mungu hufanya kazi na wale wampendao ili kuwapatia mema. Kwa hiyo kumbe hata katikati ya mabaya Mungu anachokusudia mema, hata katikati ya majuto Mungu anachokusudia mema, hata katikati ya majaribu Mungu anachokusudia. Kwa hiyo ukiona umetoka kwenye jaribu na umetoka na mtazamo mbaya juu ya Mungu, tatizo sio Mungu, tatizo ni ufahamu wako. Kwa sababu kwenye majaribu hayo hayo Ayubu alipita, lakini ona conclusion, anasema katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Kwa sababu gani? Alijua yale yamebeba kitu cha kimungu. Sema amen. Unalolipitia limebeba kitu. Kwa mfano, angalia kitabu cha Yohana sura ya 11. Hebu haya nisomee hili andiko, nifunge na hili andiko sasa. Kuanzia ule mstari wa 20 pale.
Soma katika jina la Bwana.
Aha.
Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani.
Aha. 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 Mhm.
Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa,
Mhm. Naomba uanze kushika hapo, kama ungalikuwepo hapa, aha, ndugu yangu hangalikufa.
ndugu yangu hangalikufa.
Tukae hapo. Tusubiri kwanza hapo, nitakupa uendelee kidogo. Hii tunafahamu juu ya story ya Lazaro. Hapa tayari ameshakufa. Alafu Yesu anapotokea kwenye msiba, ona neno la kwanza ambalo Martha anamwambia Yesu. Alipomuona tu Yesu, anamwambia Bwana, nawishi yani ungekuja jana au ungekuja siku tatu zilizopita, ndugu yangu asingekufa. Maana yake ni nini?
Martha anamjua Yesu, ila anamjua Yesu kama mponyaji. Hiyo ndio limitation, amekuwa limited kwa kiwango hicho. Na ndio maana anamwambia Yesu boldly kwamba ungekuwa, maana yake kwa lugha nyepesi, watu wa Mungu, huyu mtu alikuwa anamheshimu sana Yesu, akashindwa kumchana ukweli. Yaani kwa lugha nyepesi alikuwa anamwambia mwamba, umechelewa kuja. Kwa sababu ukienda kule juu, Biblia inasema Yesu alikuwa yuko mahali fulani anafundisha, alafu wakamtuma mtu. Walipomtuma mtu, angalia yule mtu alichoenda kusema kwa Yesu. Akamwambia, Bwana, rafiki yako anaumwa. Na yule mwamba alikuwa na unafiki fulani ndani yake. Kwa sababu sio kama unaielewa hii lugha. Haitakiwa aseme Lazaro. Aha. Alitakiwa aseme Bwana, Lazaro anafanyaje? Lakini alipofika kule, angalia lugha yake. Mama, rafiki yako. Maana yake alichokuwa anamwambia, kamanda, acha unachokifanya, au unaowahubiria huwajui. We kuna siku ulipitaga pale Kapernaumu, ulilala nyumbani kwa kina nani? Kwa kina Lazaro. Wewe ukijaga kula jioni unakula kwa kina nani? Kwa kina Lazaro. Mwana wa Adamu alikuwa na hata mahali pa kuweka kichwa chake. Maana yake ndio wewe unaelewa kwa haraka haraka. Misosi ya jioni unakula kwa kina nani? Kwa kina Lazaro. Kwa hiyo Lazaro anayekupikiaga mikate unayopenda anaumwa, ndio haraka haraka alichokuwa anamwambia. Kwa hiyo anachomwambia, achana na hii shughuli, twende ukashughulikie mambo ya familia. Lakini angalia Biblia inasema, asante Roho wa Mungu. Na kufundisha kwamba Mungu anafunuliwa kupitia experiences za maisha tunazozipitia. Lakini Biblia inasema Yesu hakumjibu neno lolote. Maana yake kwa namna nyingine Yesu akapotezea ugonjwa wa Lazaro. Okay, mimi ndo Lazaro. Hatujaandika kwa habari ya Lazaro yuko. Lakini Lazaro akauliza, lakini mmemwambia Yesu jamani? Sema anaona jamaa amerudi, hakuna kinachotokea. Lazaro inawezekana akawa anauliza, lakini hivi mmemwambia kwamba naumwa? Akasema amesemaje? Hajajibu kitu. Inawezekana Lazaro alikufa na majuto sana. Ama Yesu, mimi naumwa, huji kuniona. Yesu akaendelea na biashara yake, kapiga business zake. Alafu sasa ukitaka kugundua kwamba yeye alikuwa anahusika na ile situation, siku ya nne ilipofika hakuna mtu aliyemletea taarifa. Alikuwa tu anaongea, kuna kitu rohoni, ai, kika click. Si ndio maana apendaga ule wimbo, Yesu ajua shida zetu. Yaani Yesu anazijua shida zetu hata yani zinatokea. Ndio maana kuna mwingine unaendaga kwa Mungu kama naye, yani unaenda wewe umekuwa surprised na iliyokukuta, unadhani na Mungu naye yuko surprised. Ndio na baba, kwa kweli mimi hamna, anajua. Na wakati mwingine yeye ndo ameruhusu yatokee. Anajua hii ni ngumu sana. Maana kuna wakati unaenda unajitisha huruma kwamba baba mimi ni mwema sana, lakini angalia tena. Anajua. Na ndio maana Yesu hakuambiwa issue ya msiba. Akawaambia rafiki yetu Lazaro amelala, twende nikamwamsha. Kuna mwamba kama kawaida, hajui hata kinaongelewa nini. Akasema kama amelala basi heri kwake, twende. Yesu akajua hawa hata hawajashika hii kitu. Akasema rafiki yetu Lazaro amekufa na ninafurahi kwa sababu hiyo. Lakini master, tulikuletea taarifa yake ya ugonjwa, hukujibu. Sasa hivi amekufa, ndio unataka twende. Nina furaha na unafurahi kwamba mwamba amekufa. Yesu anaenda pale. Alipofika ndio mistari hii sasa. Kilichotokea, Martha anapompokea, jambo la kwanza anamwambia Bwana, umechelewa. Ungekuwepo wakati anaumwa, kama ulivyomponyaga binti Yairo, kama ulivyomponyaga kipofu, kama ulivyomponyaga kiziwi, kama ulivyomponyaga yule kiwete, kama ulivyomponyaga tena. Mimi kakaangu alikuwa hata sio kiwete, alikuwa ana homa. Yesu, homa. Wewe ungeshindwa kuponya homa? Kwa anachomwambia Yesu, Wakati mwingine ninakuheshimu, lakini wakati mwingine ukipokea taarifa za watu ujue tuko serious, tunamaanisha. Sijui kama nalidadavua andiko kwako hapo. Sijui kama unaona haya mambo yaliyojifichisha nyuma ya andiko. Kwa sababu gani? Anachomwambia Yesu, wewe unaweza kuponya lakini kufufua kamanda wewe huwezi. Ndio anachomwambia. Lakini kumbe Yesu kuna situation Mungu amekuweka, kuna jina anataka ulijue la kwake hujawahi kulijuaga. Wewe unamjua Yesu kama Mwokozi, lakini anataka umjue kama Yesu mpaji, mgavi. Na ndio maana kuna wakati anakata channels za fedha kwenye maisha yako. Unaona kulikuwa kuna streams zinatokea, channel zile zinakatika, mkono wa kushoto zinakatika, kulia zinakatika, mbele zinakatika, nyuma zinakatika. Lakini ukijipima unaona unakula kama ulivyokuwa unakula, unalala kama ulivyokuwa unalala, gari yako haishiwi mafuta, watoto wako wanaenda shule. Ni kweli fedha hazijajaa kama zilivyokuwa zimejaa, lakini sio kwamba maisha yako yamesimama. Mungu anakufundisha kwamba ni mbingu ndio inayokusustain, sio kiwango cha akaunti ulicho nacho. Katika jina la Yesu. Kuna wakati Mungu anaondoa marafiki kwenye maisha yako. Ulikuwa una watu ukipiga simu wanapokea haraka. Leo wa kushoto hayupo, wa kulia hayupo, wa mbele hayupo, wa nyuma hayupo, lakini katikati ya kutokuwepo kwao ndani yako bado una amani. Alafu uelewi una amani ya nini, uelewi una furaha imetokea wapi, uelewi una katika jina la Yesu. Mimi ninaomba ujue ya kwamba Mungu ndiye anayeletaga amani. Anasema wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala wana la kuwakwaza. Ngoja nikwambie, njoo kwenye maisha yangu, haleluya, ondoka, haleluya. Ninamjua mmoja anayesema I'll never leave you nor forsake you, sitakuacha wala kukupungukia. Ni kweli kuwa na fedha, lakini mimi nimejifunza kuwa nacho vingi na nimejifunza kutokuwa nacho kabisa, lakini bora nifichwe kwenye macho na mbawa za Yesu Kristo, maana ninajua nitakula. Kama aliweza kumlisha yule Elia alipokuwa yuko jangwani hakuna, na akatuma kunguru amlishe. Ninatamka kwa jina la Yesu kwenye maisha yako ya kwamba Bwana huyo huyo atafanya kwako. Bwana atafungua mlango kwako, atafanya vitu vikubwa. Kama ni wewe, dakika moja simshangilie tu Bwana. Come on, give him praise, give him praise, give him praise. Ninakupa dakika moja, mshangilie tena Bwana. Hayo mashangilio yako yanaamini, yanaonyesha kuna kitu umekipokea. Kuna kitu unakijua juu ya Mungu. Kuna kitu Roho wa Bwana ameongea na wewe. Na katika jina la Yesu, kama nabii wa Bwana, ninayatangazia maisha yako sasa ya kwamba Mungu yupo njiani kuja kufanya muujiza ambayo macho ya watu yakiona yatashangaa, masikio ya watu yakisikia yatawasha. Yale ya mambo ambayo hakuna jicho limeona wala sikio limesikia wala hayajaingia kwenye moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu amewaandalia wampendao, ninayaona yanakuja kwako, ninayaona yanakuja kwako. Najisikia kukutamkia, pokea kutoka kwa Bwana, pokea muujiza kutoka kwa Bwana, pokea neema kutoka kwa Bwana, pokea ugavi kutoka kwa Bwana, pokea wokovu kutoka kwa Bwana, pokea chochote unachokitaka katika jina la Yesu. Kwa hiyo mistari ya mbele nimalizia hapo, ukiwa tumesimama nimalizia hapo mara moja. Angalia hiyo mistari anasemaje? Anasema kwamba akamwambia usingekuwepo ndugu yetu asingepona. Lakini angalia mstari wa 21 anasemaje? Twende haraka haraka hapo. Unaweza ukaimute hiyo wakati na imute hiyo kwanza.
Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo wa siku ya mwisho.
Come on please.
Yesu akamwambia,
Angalia, anasema ninajua ndugu yako atafufuka. Lakini bado Martha kwa kutokuamini kwake anahamisha goli tena. Anamwambia no, hafufuki sasa hivi. Ngoja nikupe kama wewe unaweza kaendelea. Ngoja nikupe kitu. Kwa kitu gani nilikuwa nakisema hapa? Kwenye kacha ya Wayahudi, mtu alikuwa akifa, Wayahudi walikuwa wanaamini roho yake ndani ya siku tatu bado ina uwezo wa kufufuka. Walikuwa wana kacha ambayo inaamini mtu ndani ya siku tatu akifa bado roho yake haijaenda kuzimu.
Wanasema roho zao ilikuwa ni kacha yao, zina hang, ziko mahali fulani, ziko, kuna jina fulani walikuwa wanalitaja la Kiyahudi, ziko mahali fulani. Na ndio maana Yesu akajua nikienda nikamfufua siku ya pili watasema alikuwa hajafa, roho yake ilikuwa inazunguka zunguka inatafuta mwili urudie. Nikienda siku ya tatu watasema alikuwa hajafa. Nikienda siku ya nne, wakati ambapo wameshakata tamaa na roho yao tayari wamepoteza tumaini, kwa sababu wanajua roho yake tayari imeshapotea. Hiyo Mungu anasubiri, alikuwa anasubiri hali yako ifike kikomo, ifike mwisho, ifike kwenye hali ya kushindikana. Lakini leo Bwana amekuja kunituma, na kutamkia kwa jina la Yesu, chochote ambacho unadhani kinashindikana, chochote ambacho unadhani hakiwezekani, Bwana anakiwezesha leo katika jina la Yesu.
Najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo wa siku ya mwisho. Yesu akamwambia.
Yesu akajitambulisha. Glory to God. Ninaomba Yesu akwambie jina ambalo hujawahi kulisikia tena kwenye maisha yako. Anasema Yesu akamwambia, akamwambiaje?
Mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Mimi. Kwa hiyo kama mimi ndio ufufuo na uzima, siku ya mwisho ya nini? Yaani mimi ndio hicho kitendo chenyewe cha kufufua watu, ndio mimi. Huo uzima wenyewe ndani yake ndimo ulikuwamo uzima. Na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Kama I feel like preaching to myself. Ngoja nijihubirie na mwanangu wa imani hapa. Sijui kama watu wa City mnanielewa, lakini ngoja nikwambie, kama unielewi najihubiria mwenyewe leo. I feel the anointing of the Holy Ghost like never before in me. My God. Anamwambia mimi ndio huo ufufuo na uzima. Ngoja nikwambie, wakati unasema Yesu, uchumi hauonekani kama utasimama tena, Yesu anakwambia mimi, katika mimi vyote vilifanyika. Unaelewa maana ya vyote? Vyote ni nini? Ni vyote. Sema Yesu, ugonjwa wangu hakuna hospitali wanasema wanaweza kutibu. Katika yeye vyote vilifanyika, wala pasipo yeye hakuna chochote ambacho kilifanyika. Unasema pastor, uelewe mimi nimeshakuwa radical kwenye hii hali, nimewekewa mikono na watu wengi. I don't care umewekewa mikono na watu wangapi. Ngoja nikwambie, inawezekana umewekewa mikono na watu 100, lakini unachohitaji ni neno. Neno moja, neno moja, neno moja linaweza likafuta historia yako. Biblia inasemaje? Tumalizie hapa.
Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi.
Aha. Ataishi. Aha.
Naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele.
Ehe. Hata kufa. Glory to God.
Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni.
Aha.
Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake akamwita umbu lake Mariamu faragani.
Ehe. Ehe. Ehe.
Akasema, Mwalimu yupo anakuita.
Ehe.
Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea.
Ehe. Ehe.
Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akalipo pale pale alipomlaki Martha.
Sawa.
Basi wale Wayahudi walikuwapo na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata, huku wakidhani ya kuwa anakwenda kaburini ili aliye huko.
Ehe. Mhm. Mm.
Basi Mariamu alipofika pale alipokuwako Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwepo.
Mm. Mm. Ehe. Huyu wa pili tena. Kwa hiyo unaona tatizo Yesu alikuwa anashughulika nalo hapa. Dada mtu alisema kama ungalikuwepo ndugu yangu asingekufa. Dada yake naye anakuja anasema, kwa hiyo kumbe hawa watu walikuwa wanamjua Yesu, lakini kuna kiwango walikuwa hawajafika. Kwa hiyo Yesu aliruhusu ile hali ili wafike mahali awahamishe kwenye kiwango walichokuwapo, awapeleke kwenye kiwango. Na ndio nikwambie, tunamjuaga Mungu kupitia circumstance, majaribu, kupitia vitu ambavyo wakati mwingine kuna watu walikukataa, lakini katika kukataliwa kwako ndio ulijua neema ya Mungu inayowapendezeshaga watu waliokataliwa. Ngoja nikwambie, huyu aliyesimama na wewe haqualify hata kidogo kukuhubiri. Yesu alichokuwa anakifanya, anajitambulisha kwa watu. Alikuwa anajitambulisha kwamba mjue ya kwamba mimi siponyagi tu. Angalia kitu kinachotumalizia hapo ule mstari, afu tuombe Mungu niondoke hapa.
Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi?
Alipomuona analia. Aha. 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 Aha.
Wakamwambia, Bwana, njoo utazame.
Aha.
Yesu akalia machozi.
Na Yesu alilia machozi si kwa sababu ya Lazaro, ni kwa sababu ya kiwango chao kidogo.
Cha marafiki zake aliyodhani wanamjua, leo amegundua hawanijui. Machozi ya Yesu wakati mwingine tumefika kwenye kiwango ambacho anategemea tuwe tumemfahamu, lakini hatumfahamu. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu. Give me that. Anasemaje?
Bali wengine wao wakasema, je, Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife?
Angalia, wanadhihaki wakasema kama aliweza kumfungua kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife. Dhihaka. Kitu gani kinachotokea? Tumalizie.
Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwapo ni pango, na jiwe limewekwa juu yake.
Jiwe limewekwa juu yake. Anasemaje?
Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku nne.
Maana yake Martha anamwambia Yesu, umeshafanya kazi nzuri, wewe ni mwalimu mzuri, wewe ni mponyaji mzuri, usijiaibishe. Huyu mtu haiwezekani, sisi ndio ndugu yetu. Naomba keyboard peke yake tafadhali. Haiwezekani, huyu mtu ni ndugu yetu sisi. Sisi tumeshakubali matokeo, achana naye, tuzike, mapenzi ya Mungu yatimie. Bado wanamkatazia, wanamkataza, wanamwambia huyu mtu sasa amefanyaje? Ananuka. Hii ni siku ya nne. Maana yake anachomwambia Yesu, hata kwenye taratibu zetu huyu, yani kwamba unaweza ukaotea kwamba utaita atafufuka, haiwezekani, achana naye. Lakini Biblia inasemaje?
Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utauona
Ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Anarudia neno hili, habari hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kuwa Yesu ndiye Kristo, na mkiisha kuamini muwe na uzima katika jina lake. Aha.
Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru.
Naomba hayo maombi kila mtu ayasikilize. Anasemaje?
Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
Aha.
Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikiliza siku zote.
Siku zote. Lakini kwa ajili ya mkutano huu. Kuna kitu Mungu ameruhusu unapitia, hata sio kwa ajili yako, kwa ajili ya watu waliokuzunguka. Kuna kitu anatakiwa kukifahamu. Aha.
Kwa ajili ya mkutano huu waliohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba wewe ndiwe Na akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu,
Ndiwe uliyenituma. Akapiga kelele akasemaje?
Lazaro, njoo huku nje.
Njoo huku nje. Biblia inasemaje?
Akatoka nje yule aliyekufa.
Immediately akatoka. Man, haikuwa process hata kama ya kumponya kipofu kwamba njoo nikutemee mate nikupake kanawe. Ilikuwa ni njoo. Nikamwambia watu wa ibada ya kwanza, sijui wakina Lazaro wangapi walikuwa wamekufa kwenye hayo makaburi, maana siamini kama kaburi lilikuwa moja, na siamini katika makaburi yote pale Lazaro alikuwa mmoja. Lakini ngoja nikwambie, Yesu aliposema hakutaja Lazaro na jina la pili, alisema jina moja, Lazaro njoo. Lazaro aliyekuwa anajijua anaitwa. Nakwambia baraka yako inakuja na adresi yako. Kuna mtu anasemaga, pastor, unajua kuna watu wamechukua vitu vyako. Hakuna mtu anaweza kuchukua vitu vyako. Aliita Lazaro, akatoka Lazaro yule yule aliyekusudiwa. Yaani Lazaro yule yule marehemu wa siku nne ndio akajua niliyeitwa ni mimi. Kwa sababu Mungu alikuwa haongei na mwili wa Lazaro, aliita roho ya Lazaro iliyopo kwenye milele. Katika jina la Yesu, chochote ambacho kimekufa kwenye maisha yako kwa neno la Bwana, ninatamka sasa katika jina la mamlaka la Yesu, chochote ambacho umekikatia tamaa kwa jina la Yesu, chochote ambacho hakiwezekani kwa jina la Yesu, chochote ambacho kimefukiwa kwa jina la Yesu, chochote ambacho kimekatiwa tamaa kwa jina la Yesu, chochote ambacho kina harufu ya kunuka kwa jina la Yesu, chochote ambacho kimeshindikana, ninakiita sasa kwa jina la Yesu, ninakiita sasa kwa jina la Yesu.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili. Swahili Gospel TV yo yo yo.
Afrika nzima. Swahili Gospel TV yo yo yo.